Sikukuu ya Pasaka ambayo leo hii tuna Alhamisi Kuu, kesho tutakuwa na Ijumaa Kuu, kesho kutwa tutakuwa na ibada za mkesha wa Pasaka kuelekea Jumapili, lakini itaendelea kuwepo pia mapumziko ya ile siku ya Jumatatu ya Pasaka au Monday Easter watu wengi wanavyopenda kuiita. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa rai kwa wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam kuepuka kufanya vitendo vya kihalifu, kufanya vurugu au kunywa pombe kupita kiasi wakati wa sherehe hizi ambazo ziko mbele yetu. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutoa katazo la watu wamiliki wa kumbi kuendesha disco toto, lakini kukusanya watu katika kumbi hizo. Makatazo haya ya jeshi la polisi kanda yanaenda sambamba na makatazo ya serikali ambayo yameshatolewa kutokana na athari ambazo zinaendelea kuchukuliwa, tahadhari zinazoenda kuchukuliwa ili kuzuia athari za ugonjwa wa corona ambao umeikumba dunia, lakini Tanzania ikiwa sehemu yake. Na kwa ujumla serikali ilichoeleza ilikuwa ni kwamba mikusanyiko isiyo ya lazima iepukwe. Na kwa sababu hiyo nipende kusema pia kwamba mikusanyiko kwenye fukwe za bahari wakati wa sikukuu, mikusanyiko hiyo iepukwe kwa kuwa sio ya lazima. Kukusanyika kwenda kwenye kutafuta tiba hospitali ni mkusanyiko wa lazima. Hata hapa tulipokutana kwa ajili ya kupokea taarifa ni mkusanyiko wa lazima, na ndio tunaona tunakusanyika kwa muda mfupi alafu tutawanyike. Lakini kwenda kwenye fukwe kujikusanya kwa wingi, mikusanyiko hiyo sio ya lazima. Na ikumbukwe kwa utamaduni uliopo Dar es Salaam, mabasi mengi yanajaza watoto wadogo kuelekea fukweni. Hatutaruhusu magari hayo kufanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe wazazi, walezi na Watanzania wote wanaonisikia kupitia kwenu wanahabari katika jiji la Dar es Salaam, watu wabaki kwenye maeneo ambayo ni salama, yasiyo na mikusanyiko na msongamano wa watu wengi, washerekee wakiwa na familia zao bila kuhatarisha maisha ya wanafamilia. Ni kipindi ambacho kila mmoja anapaswa kujionya, aepuke kujichanganya na watu wasiowafahamu, lakini watu ambao hana uhakika na afya zao. Itasaidia kufanya maisha yawepo hata baada ya sherehe hizi. Kwa yeyote ambaye atakiuka makatazo haya, jeshi la polisi limejipanga vizuri kuimarisha doria maeneo yote ya fukwe na ya jiji lote la Dar es Salaam, na lengo ni kuwafanya Watanzania kupitia sherehe hizi zimalizike, zituache tukiwa salama. Na katika hili niwaombe nyie wanahabari, lakini Watanzania wote, kila mmoja aendelee kuchukua hatua za kusaidia kuifanya Tanzania iendelee kubaki hivi ilivyo. Niwaombe kabisa kila mmoja ajiepushe na vitendo hivyo vya kihalifu, lakini vitendo hivyo vya kusababisha misongamano ambayo inaweza ikahatarisha usalama wa maisha ya watu. Kuhusu mabasi, tunaendelea kusimamia ukaaji kwenye viti, tunaita ile level seat. Hatutaruhusu watu kuendelea kusimama kwenye mabasi, na hiyo haina excuse kwa mabasi yaendayo mwendo kasi. Tunatoa maelekezo hayo ili kila mmoja ayasikilize na ayafuate. Lingine linahusiana na vijana kuruhusiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama, kuingia na bodaboda katikati ya jiji. Tunaendelea kuliheshimu hilo Lakini waonye bodaboda waitumie fursa hiyo kwa busara kubwa. Wengi wanakuja lakini wamevamia barabara ya mabasi yaendayo mwendo kasi, lakini wengine wanaokuja hawataki kuvaa kofia ngumu, wanakuja wakiwa na kofia za kawaida, wengine hawavai kabisa, lakini wanaendelea na biashara yao ya kubeba mshikaki, watu wawili, watu watatu. Niendelee kusema fursa waliopewa wataipoteza wenyewe. Walilia sana kipindi cha SADC tulipowazuia kuingia mjini kati. Wameruhusiwa, wanakuja na tabia zao za kuendelea kukiuka na kuwa wakaidi, kutokubali kutekeleza sheria za nchi. Niseme tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba yeyote atakaye kwenda kinyume tutamchukulia hatua mara moja. Lakini kwa Watanzania ambao watabaki kwenye maeneo yao, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba doria za askari wa miguu, lakini magari, pikipiki, umbwa na farasi, tutaendelea kwenda katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaendelea kuwa salama. Lakini shukuru pia ushirikiano ambao tunaendelea kupata kutoka kwa makampuni ya ulinzi binafsi, wanajitoa kwa kuongeza, kwa kutupatia askari wa kujichanganya pamoja nasi kwenda kufanya kazi ya kuleta amani na utulivu kwenye mitaa yetu. Wengine wapo waliotoa magari, lakini wengine wametoa mafuta, na wengi wako tayari kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi. Niwashukuru sana, lakini pia nashukuru kamati za ulinzi na usalama kuanzia kamati ya mkoa, idara zote wanaendelea kushirikiana nasi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia tunawashukuru serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, watendaji wa mitaa kwa namna ambavyo tunaendelea kwenda pamoja. Niwaombe utamaduni wetu ambao unaendelea kuifanya Dar es Salaam kubaki shwari uendelee, lakini kwetu taarifa ni mtaji. Niendelee kuomba wananchi, unapoona jambo lolote lisilo la kawaida, toa taarifa. Kukinga ni kuzuri kabisa, kuzuia ni kuzuri kabisa kuliko kusubiri yatokee alafu tuanze kukimbia kutafuta wahusika waliotenda hivyo.